Maũndũ mengĩ ĩla ĩvinda twaĩ vaa inathanie tiles.
Wakati nilikuwa hapa niliwaahidi tiles
Natũmĩie Father 50,000 wĩoo.
Na nilitumia Father 50,000 shillings jana.
Sya tiles.
Pesa ya tiles.
Tyo mwayonie.
Alafu tank si mliiona?
Na mattress tyo mwasyonie.
Na pia mattress si mliziona?
Na kwaya ngalĩ tyo nalile.
Alafu kwaya si niliwapea gari? Wakaenda mpaka Embu.
Ngili yana.
So leo siachi pesa mingi, naacha 100,000. Damn! Siachi pesa mingi, naacha pesa ngapi? 100,000. Guy, lucky we. Uko na lucky lose mahali. Hiyo sio pesa mingi, just some little pocket change. And then wajinga ndio waliwa. Unasikia vile wamepiga makofi huko, Wakristo wana kondoo. So now let's question, where is this money coming from? Where would you have some random 50,000 to send to the priest the day before, then bring 100,000 in person? You're so charitable, eh? Wao uko na pesa ya bure. Let me ask you Kenyans, who are the richest people? Let me assume Kenya, wale wanabiashara rich. Kuna huyu jamaa wa Chandarana, Mwangi wa Equity. Have you ever seen Mwangi wa Equity akidish pesa ni kama chakula? He has a lot of money and what he has is enough for him to even donate a million a day for the next 365 days and not feel anything. But do you see him donating money? Umepatana na Chandarana anapeana tu pesa bure. Hii pesa inatoka wapi? So where did this idiot get this money that he's dishing out like candies? Where did he get it from? Hear this article from K24. Businessman Jonathan Ngenga requests court to defer his 106 million fraud case hearing. This article is dated 20th February 2026. Listen in. Businessman and Johnsil Enterprises Director Jonathan Ngenga Ndisya has requested the Milimani Court to defer his fraud case hearing that was scheduled for today. Ngenga and Peter Kamau have been charged with conspiracy to defraud contrary to Section 317 of the Penal Code, obtaining money by false pretenses, and other charges.